Katika kikao cha Kalonga leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2018 siku ya Jumatatu. Katika mada leo tunazungumzia, je, usafi katika jiji la Dar es Salaam umefanyikiwa? Tupo maeneo ya Sinza hii katika kujadili hilo, nao kina mama hapa watatueleza.
Maeneo mengine wanajua ni kusafi kweli kweli, lakini maeneo mengine ni kuchafu, bado watu wanamwaga maji machafu barabarani, something like that.
Unaitwa nani?
Siri kubwa ni muda mwingine wale wagambo vile vile wanapita kuhusu kuelimisha mambo ya usafi, na vile vile wakikuta eneo lako chafu wanaweza wakakushika faini 50,000.
Faini shilingi 50,000. Na bei ya au gari inakuja kuchukua takataka mnatumia wanatoza shilingi ngapi?
Inatokana na mzigo wako jinsi wa takataka jinsi ulivyo. Unaweza wengine kinakuwa kiroba kidogo tu inakuwa 1000, nyingine yani inatokana na ile jinsi gani takataka zako zipo vipi. Inaweza ukalipa 5,000, elfu ngapi, yani kutokana na kadiri ya mzigo wako jinsi ulivyo wa takataka.
Taratibu hapa ni mzuri sana sababu pia viongozi nani kufurama mkuu wa mkoa alisema kuhusu swala la usafi, ndo yani ameweka kipaumbele swala la usafi.
Naitwa Liza Peter Elements.
Ah, Eliza. Najua nyinyi ndio wadau wakubwa kabisa wakina mama masuala ya usafi nyumbani, nyinyi ndio mnahusika sana. Sasa hebu niambie kwa wewe upande wako au sehemu unapokaa.
Tukiamka asubuhi tunafagia, tukifagia tunazoa uchafu, tunatia kwenye dasbini, tukitia kila baada ya Jumatatu gari linakuja linachukua linaondoka.
Maada kama ulivyoweza kuwasikia hawa baadhi ya wananchi wa maeneo ya huku Sinza hii kwamba utaratibu gani wao wanautumia katika swala zima la kukusanya uchafu, na umeweza kuwasikia kabisa walivyoweza kuzungumza sana. Tunao wadhamini wetu wakubwa, si wengine wanaitwa Amtech Solar. Hawa Amtech Solar wanapatikana maeneo ya Sinza Palestina. Hawa bwana wanajishughulisha na masuala mazima ya umeme, wanahakikisha kwamba bwana tatizo la umeme, kulalamika kwamba bwana giza mara oh tumeenda hivi mara shughuli haziendi. Hawa bwana wana kitu kimoja kinaitwa backup system. Backup system hii inakuwezesha pale tu umeme unapokatika tu na ikaanza kuendeleza, taa zikaendelea kuwaka na automatic ukaanza kuendelea kufanya shughuli zako. Hawa si wengine wanapatikana pale maeneo ya Sinza Palestina. Maada leo ilikuwa inasema bwana, je, usafi katika jiji la Dar es Salaam tumefanyikiwa kwa asilimia ngapi? Bwana, uliweza kusikia maoni ambao watu wameweza kuyazungumza. Vile vile si Wabantu unaweza kutupata kupitia Facebook Wabantu Online, kupitia YouTube Wabantu Online, kupitia Instagram tunatumia Wabantu Online, lakini vile vile kupitia YouTube tunaandika Wabantu Online, vile utapata sasa. Ukiandika Wabantu utakutana kitu kitufe fulani chekundu, utabonyeza hapo, alafu zeni utakuwa unapata taarifa zetu zote.